Makwiro, ni mratibu wa harakati au za vijana ambao wanamuunga mkono Rais Magufuli. Vijana hawa harakati yao inaitwa Jamii Mpya ya Rais Magufuli. Chanzo chake ni Mbagala, na ndugu waandishi wa habari, kama mtakumbuka, tarehe 29 tulifanya tamasha kubwa sana ambalo lilihudhuriwa na vijana zaidi ya 8,000. Tamasha hili lilifanyika hapa Dar Live. Lengo kuu lilikuwa kusherehekea kuelekea kutimiza miaka 3 kwa Rais Magufuli. Tulifanikiwa na nakumbuka na nyinyi mlikuwepo. Sasa leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2018, ambayo ndio siku Rais Magufuli aliapishwa. Sasa sisi kama vijana Jamii Mpya tukasema si vyema tukakaa bila kusema chochote. Ndio maana tukaita nyinyi wadau wa habari na sisi wahusika, basi mtusikilize nini tunataka kuadresi kwa nchi na nini tunataka tuadresi kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi vijana tumekaa tumegundua hii nchi tukisema tuwasubirie tu wanasiasa wao wanatusemea, wao wanatupa miongozo, kuna sehemu tunaona jamii ya chini ya watu maskini itaenda kukengeuka na itakosa maslahi yale ya msingi. Kwa sababu kwa miaka 3 tunaona vitu vingi sana Rais Magufuli anavifanya ambavyo vina maslahi kwa wananchi wa chini, lakini wamejitokeza watu wengi sana wakimpinga wazi wazi. Wapo wanasiasa na wapo sio wanasiasa, wakimpinga wazi wazi na wamekuwa maadui zake. Sasa sisi tunajiuliza tatizo ni nini? Sasa nchi kama nchi ina wanasiasa, lakini kuna watu wapo si wanasiasa, na inawezekana hata kwenye kwenda kupiga kura wengi hawashiriki kutokana na ubizi na nini, lakini wanaunga mkono au wanamsapoti mtu yoyote aliyechaguliwa kihalali na wananchi walio wengi, ambaye atafanya mambo ya maendeleo kwa maslahi yao. Sasa sisi ndo tupo kwenye kundi hilo. Sasa jamii mpya ni nini? Jamii mpya ni vijana ambao sisi tunaamini kwa anayofanya Rais Magufuli kwa miaka hii mitatu, mengi sana yatakuwa na matokeo baada ya miaka kadhaa ijayo. Sasa wanufaika ni nani? Wanufaika ni vijana ambao wenye umri wa kuanzia miaka 12 hadi 30. Vijana hawa watakuja kuishi kwenye jamii mpya ambayo itakuwa haina changamoto ambayo kama wanaokabiliana nayo jamii ya sasa hivi. Hiyo ndio hoja yetu ya kwanza kama jamii mpya. Lakini pia jamii mpya tunaamini kwamba kuna kundi la watu au kuna jamii ya watu tangu Rais Magufuli aingie ameweza kuibadilisha. Hapa tunazungumzia wale walikuwa watumishi wanawatumikia umma wa Tanzania. Walikuwa wakiishi maisha ya ovyo ovyo, maisha ya anasa, maisha ya rushwa, maisha ya matabaka, maisha ya kujilimbikizia mali. Lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 3 ameweza kuwabadilisha mindset zao, tabia zao na utendaji kazi wao. Wamekuja kuishi kiupya upya, ambapo kwa sasa wanaishi bila kuweka rushwa mbele, bila kuweka anasa mbele, wanawatumikia Watanzania kama inavyotakiwa kuwatumikia. Na sisi hapa tunaamini kwamba kundi hili ambalo waamua kubadilika na kuja kuishi katika misingi ambayo nchi inatakiwa watu waishi, tunasema ni jamii mpya. Kwa hiyo tuna makundi mawili, tuna makundi ya vijana ambao watakuja kunufaika kwa hii miradi yote anafanya Rais Magufuli. Alafu tuna watu ambao walikuwa katika mfumo, walikuwa katika nchi, aidha watendaji au watu wa namna yote, kwa namna moja au nyingine, mwanzo walikuwa wakiishi ovyo ovyo, sasa hivi wameamua kubadilika kutokana na Rais Magufuli anayofanya. Sasa sisi kama jamii mpya tunaamini kwamba kuna mambo mengi sana Rais Magufuli ndani ya miaka hii mitatu ameyafanya. Nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari na wananchi wa kawaida ni mashahidi. Otherwise labda mtu awe hana akili ya kawaida. Kwa sababu tunasema hakuna asiyejua ndani ya miaka hii mitatu Rais Magufuli ameifanya ardhi ya Tanzania, Iwe kila sehemu inatifuliwa. Ukizunguka Tanzania sasa hivi kila sehemu halisi ya Tanzania imezungukwa na miradi. Kama sio barabara, kama sio madaraja, kama sio reli, kila sehemu tunaenda tunaona kabisa kwamba ardhi ya Tanzania inafanyiwa uwekezaji. Hakuna asiyejua kwamba Tanzania sasa hivi kwenye anga yetu umefanyika uwekezaji mkubwa sana. Leo hii ndani ya miaka 3 ya Rais Magufuli tumeshuhudia tuna tayari ndege 7 zimenunuliwa. Ndani ya kipindi kifupi tu tumeweza kulirudisha, kulifufua shirika letu la ndege la Air Tanzania. Limekuwa nalo sehemu ya kuingiza mapato ya nchi, lakini sehemu ya kuongeza utalii ndani ya kipindi cha muda miaka 3. Sasa nani asiyejua yote haya?
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.